Msanii kutokea THT anajulikana kwa jina la Amini amefunguka jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumshawishi anunue gari ya kwanza baada ya mafanikio makubwa ya wimbo wake uliomtambulisha ambao unajulikana kwa jina la Bado Robo Saa. Amini anasema katika wimbo wa Robo Saa, Bado Robo Saa ni wimbo ambao ulimpa mafanikio makubwa sana, lakini pia ni wimbo ambao ulimfanya akasogea mjini. Hivyo baada ya kupata mafanikio hayo, Diamond Platnumz aliweza kumshauri ili aweze kununua gari, lakini Amini aliweza kueleza kwamba hana uhakika kama Diamond Platnumz ana kumbukumbu kwamba alishawahi kumshauri aweze kununua gari kipindi hicho amepata mafanikio baada ya kutoa ile ngoma ambayo ilikuwa kama wimbo wa taifa inayojulikana kwa jina la Bado Robo Saa. Amini ni msanii kutokea kundi la kukuza vipaji hapa Tanzania ambalo linajulikana kama THT, Tanzania House of Talent, ambapo huko ndo tulianza kumfahamu, lakini baadaye akawa anaimba kama ni solo artist. Ndipo alipokuja kufanikiwa kutoa ngoma yake moja ambayo inajulikana Bado Robo Saa, ambapo kwa madai yake anadai kwamba ngoma hiyo iliweza kwenda mbali zaidi na ni ngoma ambayo iliweza kumpa mafanikio zaidi na akaweza kufanikiwa hadi kununua gari. Kwa maelezo yake anadai kwamba Diamond ndio alimshawishi aweze kununua gari yake ya kwanza baada ya kupata mafanikio hayo makubwa kupitia huo wimbo wa Bado Robo Saa. Amini aliweza kufunguka hayo wakati akiongea na SNS na Skywalker, ambapo aliweza kufunguka mengi kutokana na kile ambacho alipitia baada ya kutoa ngoma yake ya Bado Robo Saa, ambayo ngoma hiyo ilienda mbali zaidi na kupokelewa vizuri zaidi na watu, na hapo ndipo ambapo tuliweza kumfahamu kwamba kuna msanii anaitwa Amini, ila kilichokuwa kinafahamika ni kwamba ilikuwa inafahamika kwamba Amini anatokea THT, yani nyumba ya kukuza vipaji vya wasanii kwa hapa Tanzania. Lakini baadaye Amini aliweza kwenda mbele na kufanya collab na wasanii tofauti tofauti akiwepo Linah Sanga ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini akaweza kufanya kazi na akina Beka, lakini Barnaba Classic na wengine wengi ambao waliweza kufanya ngoma kwa kipindi hicho. Lakini safari amefunguka jinsi alivyopata mafanikio makubwa kutokana na wimbo wake mmoja unajulikana Bado Robo Saa, ambao kwa kipindi hicho wengi tulimfahamu kupitia wimbo huo, lakini hadi watoto wadogo walimfahamu kupitia wimbo huo kwa sababu ni wimbo ambao wa kimapenzi ambao ulikuwa unagusa hisia za watu wengi kutokana na maudhui yake yanayopatikana kwenye huo wimbo. Hivyo basi yeye kudai kwamba alipata mafanikio zaidi kwenye huo wimbo na ulimfanya akatambulika na kufika mjini kutokana na jinsi ambavyo watu waliipokea, na wimbo huu ulikuwa unagusa wengi sana, hususani kwa kuwa ni wimbo wenye hadhi ya kimapenzi, hivyo wengi walikuwa wakipokea kimapenzi mapenzi, hivyo wale ambao walikuwa na inawaingia sana moyoni na kuhisi uchungu, basi walipenda zaidi kwa kuwa iliwafanya wafikirie mbali sana. Aliweza kufunguka Amini jinsi alivyoshawishiwa na Diamond Platnumz.